Ehe.
Napenda kumshukuru Mungu kwanza kwa ajili ya watoto wangu.
Watoto wako wamefanyaje mtoto wangu?
Watoto wangu walikuwa na changamoto.
Ya nini? Ongeza sauti kidogo.
Huyu mtoto wangu wa kiume alikuwa akilala usiku, anaota sana. Anaota kama analalamika, ananungunika. Sasa ile hali ikaenda ikaenda hivyo hivyo, nilikuwa niko Moshi mwezi wa 12, mwezi wa 11.
Ehe.
Nikaenda kwa mchungaji mmoja.
Ehe.
Akaniambia huyu mtoto ana tatizo la huwa anachukuliwa na wachawi, anatumikishwa na wachawi.
Ehe.
Basi akamwombea, akaniambia kwamba yani wameshamuingiza kwenye ile mipango yake kichwa, kwa sababu alikuwa analala, anaota sana, anaota siku nyingine anaamka asubuhi ana damu mikononi.
Se, ehe.
Basi nilipoenda kwa yule mchungaji akanielekeza, kila nikimuuliza mtoto alikuwa haongei, hasemi chochote.
Ehe.
Hasemi. Hata nilivyoamka siku hiyo na damu mikononi, namkagua mdogo wake kitandani kwao, sioni chochote.
Ehe.
Basi yule mchungaji akaniambia kwamba huwa wanamchukua. Sasa mtoto kila nikimuuliza yeye haongei, mchungaji akakaa kaongea naye. Alivyoongea naye yule akamueleza mchungaji kwamba huwa wanakuja wanamchukua, wanaenda wanachinja watu, wanakunywa damu, wanakula nyama. Basi
Ehe.
yule mchungaji akamwombea kidogo, akaniambia kwamba pia wamepanga kumwekea ugonjwa wa moyo ili mwisho wa siku niteseke naye alafu wamchukue.
Ehe.
Basi nilipokwenda hivyo hivyo akai na ile hali inaendelea ya kuota ya kuota ya kuota. Mwezi ule ule nikasafiri nikaja huku Dar es Salaam.
Ehe.
Nilipokuja ndo nikaanza kuja kanisani. Hivyo hivyo alikuwa anaendelea kuota kuota kuota, wanakuja wanamchukua huku Dar es Salaam bado akawa wanakuja wanamchukua.
Ehe.
Nikawa naendelea kuja kanisani, namuombea, naomba. Basi mwisho wa siku anakuambia mama, wale watu hawajagi tena.
Pigie Mungu makofi manene. Kwa hiyo ulivyokazana hapa kanisani na kumleta kanisani na kumwombea, hatimaye wale watu hawaji tena.
Hawaji tena kumchukua.
Na huyo mtoto analala vizuri.
Analala vizuri kabisa. Na kanisani na shuleni pia walikuwa yani hafanyi chochote shuleni kabisa. Kabisa, yani anakuambia pia wakija baada ya kuanza kuombewa ombewa, mi pia akaanza kuniambia kwamba wakija kisha kuja kumchukua wanamfuta kumbukumbu ili asiweze kuniambia chochote. Basi ndio maana hata shuleni haelewi chochote. Mwanzoni alikuwa anaelewa, haelewi. Yani haelewi kitu. Mwisho wa siku anakuambia mama, nikiwa kwenye mtihani wale watu wao wanakuja kunichukua. Wanakuja wananisimamia, wananiambia niandike kila wanachokitaka wao. Nikikataa ule mtihani nauona umechanika chanika. Nikikubali kuandika kile wanachokitaka wao, mtihani unakuwa vizuri, naandika kile wanachokitaka wao. Sasa akifanya darasani mambo vizuri, darasani kwenye madaftari yake anafanya vizuri, lakini kwenye mtihani ukija anafanya vibaya, yani haelewi chochote kwenye mtihani.
Kwa hiyo kwenye mtihani huu bado pia hajafanya vizuri.
Naona mabadiliko.
Yapo.
Mabadiliko yapo kwenye masuala yake ya mtihani.
Sio kama mwanzo.
Sio kama mwanzo.
Hebu mpigieni Mungu makofi. Ehe, na wewe Mungu amefanya nini kingine?
Huyu mtoto wa kike huyu naye alikuwa anasumbuliwa na UTI toka akiwa na miaka 2.
Tunaokoa muda. Ehe, haishi.
Haishi, anatoka usaa kabisa. Yani
Maspiriti hayo. Ehe, baada ya kuja naye kanisani,
baada ya kuja kanisani ile hali imeisha.
Imeisha kabisa. Mtoto wa miaka mingapi?
Alikuwa na miaka 2.
UTI mpaka anatoa usaa.
Inatoa usaa, anatoa harufu kali.
Sema shetani ni muongo.
Sasa hivi ana miaka 6.
Sasa amepona.
Amepona.
Haipo tena.
Amepona kabisa.
Hebu mpigieni Mungu makofi. Amepona baada we kuja hapa au amepona baada ya kuhangaika kwenye makanisa mengine?
Toka nimekuja hapa.
Mtoto akapona.
Mtoto amepona kabisa.
Hebu mpigieni Mungu makofi. Anayetenda muujiza.
Mimi pia nilikuwa nikilala naamka, yani nikishtuka usiku au karibia na kuna kucha nakuta sina nguo.
Yaani umelala na nguo?
Nimelala na nguo lakini nakuta sina nguo.
Wamekuvua?
Wamenivua.
Ehe.
Ile hali ilikuwa inaenda hivyo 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 hivyo. Lakini toka nimeanza kuja kanisani ukaanza kuniombea mama.
Ehe.
Nalala vizuri.
Ukilala hukuti nguo hamna.
Nakuta niko kama nilivyolala.
Nyie makofi yako wapi mbele za Kristo?
Ai!
Makofi kinanda, makofi kwa Bwana. Hebu nakuuliza, unafikiri kazi ni Apostle Devotha kweli? Unafikiri mimi naweza nikasababisha mapepo yakakoma kwa mwanadamu? Si ni kazi ya Mungu mwenyewe, kwa huruma zake mwenyewe. Mimi ni chombo. Hebu mpigie basi yule aliye
Unaweza piga makofi juu zaidi hapo.
shangilia tena Mungu aliyetenda muujiza. Anaitwa Yahweh. Kwa hiyo jamani, nyie mnasema kuna mateso, kuna mateso chini ya jua. Imagine unalala na nguo, unakuta umevuliwa nguo zote na hujui aliyekuvua na amekufanya nini. Ina maana kuna spirits zinakubaka. Mwanaume hawezi kufanya mapenzi na mwanamke akiwa amevaa. Ina maana ile pepo mahaba au mwanaume wa kipepo ilikuwa lazima amvue nguo. Anajikuta hana nguo. Shetani mbaya eh? Kwa hiyo sasa hebu endelea kidogo.
Toka ulivyoniombea kwamba na yale mapepo yaliyokuwa yamenioa na zile ndoa, toka kipindi kile nilivyobatizwa ukaniombea mpaka leo nalala vizuri kabisa, yani nalala usingizi mzuri kabisa.
Hawaji tena.
Hawaji tena,
Na ndoto za mapenzi hazipo tena.
haziji, nalala vizuri kabisa,
Na humuoni huyo mwanaume.
sioni chochote, yani nalala usingizi vizuri kabisa.
Hebu mpigieni Mungu makofi. Kwa hiyo maisha yako kwa kifupi, binti yangu, umeanza kuiona amani kwenye wokovu.
Nimeanza kuiona amani kwa sababu hata nilikuwa nikifanya biashara yoyote haiendi, chochote kile hakiendi.
Unakumbuka siku nilikuwa nikamkomboa kwa habari ya fedha na yakapiga kelele sana. Kwa hiyo sasa hivi angalau ukifanya biashara na kwaje mtoto wangu?
Yani kila nikifungua biashara inakufa. Kila nikifungua hakuna wateja, hakuna chochote. Mwezi wa tatu nifungua biashara, nifungua duka na natengeneza keki za birthday, za harusi, za nini, na kuuza na vinywaji. Lakini nimefanya miezi miwili nimefunga. Hakuna wateja, hakuna chochote. Mwezi huu wa tano nikabidi nibadilishe biashara. Nikafungua duka tu la kawaida. Japo mambo yakawa hivyo hivyo kidogo kidogo, lakini sasa hivi naona mambo yanaenda. Naona Mungu amefungua.
Pigieni makofi. Pigieni Mungu makofi. Sasa hivi angalau unaona mambo yanaenda.
Kidogo afadhali, naona mambo yanaenda. Mungu amefanya. Namshukuru sana Mungu. Nakushukuru mamangu.
Amina. Amina, amina.
Nakushukuru baba.
Amina.
Mungu azidi kuwabariki.
Amina. Kazana na Mungu, soma sana neno. Huo ni mwanzo, lakini bado kitambo kidogo mpaka Disemba maisha yako yanaenda kuwa mengine kabisa. Kwa sababu nyota yako imeachiliwa na pesa zako zimeachiliwa.
Amen.
Mungu akubariki sana binti yangu.
Amen.
Tia bidii kanisani na uwe msiri wa mambo yako.
Amina.
Hata ndugu zako wa karibu wasijue vitu vyako. Hilo nakuonya madhabahuni hapa. Hata ndugu zako wa karibu wasijue mambo yako. Umeingiza, umepata, umepokea, wasijue. Hata wale wakuzaliwa nao ambao wamekataa kuja kanisani, kwa sababu wao watatumika kama malango.
Sawa.
Spirit zilizokaa ndani yao zikisikia ndio unapokamatwa. Kwa hiyo unaomba uwe makini. Nakupenda sana, barikiwa sana.
Asante mama.
Pigieni Mungu makofi kwa ajili ya mtoto wake. Nenda ukafanikiwe. Chap chap kwa dakika moja, binti yangu dakika moja.
Shalom.
Anajiamini. Hey, umeona ngoma hiyo? Yaani mtoto wangu anajiaminigi.
Kavaa suti mama.
Karibu mtoto wangu, shalom.
Kavaa koti la suti.
Asante.
Kavaa nakwambia, karibu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Mimi napenda kumshukuru Mungu, amenifungua sana. Hata hivyo hapa sikupajua kabisa, aliyeniletaga ni dada yangu.
Ndio.
Akaniambia wewe inabidi uende kanisa moja hivi inaitwa Arena of Liberty. Nikamwambia ndo wapi basi, naomba unipeleke. Maana dada nasumbuka sana, yani hata nyumbani ovyo ovyo. Akaniambia tuende, maana nilimuelekezaga vitu vilivyokuwa vinanitokea nyumbani. Akaniambia tuende, alivyonileta hapa tulikuwa pale. Mama akaja akasema wageni, nikaenda. Akaniombea, lakini nikahisi kitu cha tofauti sana. Niliporudi nyumbani ile nimelala, nikaa nasikia sauti inaniambia usije ukanyaga tena pale. Tunaua wazazi wako wote.
Ukikanyaga Arena of Liberty.
Nikakaa nikafikiria, nikasema Nikazidi kuja hapa, mama ukawa ananiombea, ukasema naona hivi, naona hivi. Nikasema Mungu anisaidie. Kwa nilikuwa lakini nilikuwa sijisiji mara kwa mara sana.
Mara yani anti tulikuwa na anti pale ananiambia hii bado usiende hii. Lakini dadangu akaniambia akazana kuomba ili hawa nakuachia nafasi unaenda. Pale utafunguliwa. Kamwambia sawa. Nikaa nikija hapa namuomba hata Mungu amsaidie pia. Nilivyokuja hapa mara kwa yani mama akawa ananifungua sana. Ananifungua, ananifungua lakini nasikia sauti na nyumbani kule ni pia walikuwa wanapona. Yaani vile ninavyofunguliwa mimi na baba kuna vitu alikuwa navyo yani lakini alikuwa
na vitu gani babako?
Yani ni kamdudu fulani hata kama kapanya hata hivi akavimba, yani kuna vitu vimetoka vikubwa vikubwa hivi yani anakosa amani, yani anakuwa hana amani nyumbani, yani hapaeleweki kiukweli.
Kwa hiyo baada wewe kuombewa baba naye akapona.
Baba naye
mpigieni Mungu makofi, huu ni muujiza. Kwa hiyo ukombozi wako wewe na familia ikakombolewa.
Ndio, mdogo wangu pia kuna sehemu aliendaga kwa mbibi fulani akamwambia acha kuongea na dada yako. Pia kwa nini? Akasema acha kuongea na dada yako. Alivyompa yale maziwa na mimi ile siku naniombea huku akatapika. Na baba
kwa hiyo wakati mimi nakuombea yule dada yako kule akatapika.
Mdogo wangu.
Mdogo wako akatapika.
Alitapika.
Na ukombozi ukapita.
Ndio.
Mungu anaishi. Mungu anatenda muujiza. Maliza mtoto wangu, muda umeenda.
Kwa nilivyokuwa nazidi kuja hapa alinipigia akasema dada nimetapika, ila huyo bibi aliniambia hivi na hivi na hivi. Nikamwambia pole, nikakumbuka ulitoka kuniombea. Nikasema Mungu amjalie sana mamangu na madhabahu ile. Nikabidi kuzulia hapa, nikanazidi kuja hapa. Siku mama umeenda kunibatiza. Namshukuru sana Mungu.
Baada ya siku ya ubatizo.
Namshukuru sana Mungu, yani amenifungua kwa namna nyingine sana. Yani aliwapaka mafuta watumishi wa Mungu, yani viwango vya juu sana. Ile siku ya ubatizo nilisikia furaha kweli. Ile siku nilimuona Mungu pia, yani nilimjua Mungu wa madhabahu hii.
Kwa hiyo kuanzia siku ile umekuwa huru kabisa.
Yani mama nilikuwa yani najiona kama nina kinyago fulani. Nilikuwa yani kama yani sio mtu, sijielewi. Lakini saizi hata nikifanya hivi najiona kabisa Diana huyu.
Haleluya. Kwa hiyo vile ulivyo mrembo mtoto wangu, ulivyopendeza, ulikuwa jioni?
Hapana mama, yani hata nilikuwa najiogopa kujiona.
Kujiangalia kwenye kioo. Shetani ni muongo kwa jina la Yesu. Apigwe shetani, apigwe. Apigwe asipigwe? Kwa jina la Yesu naanguke.
Amen. Kwa ndio hivyo wakaa, lakini shangazi zangu pia huko walikataa. Wakawa nasema umempeleka huyo sijui na nini, wakawa na yani wakawa wanachukia, wanataka nirudi nyumbani. Wakawa nasema arudi, arudi, shangazi wakawa wanachukia kwamba anafanyaje sijui anaharibu nini. Lakini baba alikuwa anaelewi wanaharibu nini. Ila mimi nilijua tu madhabahu ya Lena of Liberty inanisaidia. Ila sikuweza kuambia kwamba wanasema naharibu, sikuweza kuambia vizuri kwa nyumbani.
Mungu akubariki sana, mshangilie Mungu. Neema ya Bwana izidi, endelea kumwabudu Mungu na endelea kusoma sana neno la Mungu. Haleluya. Bwana karibu, karibu, karibu mtumishi. Kumbe na mtumishi ana ushuhuda. Karibu baba. Huyu anaitwa Apostle Samuel Noah. Anaitwa Apostle Samuel Noah. Karibu Samuel Noah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Baba na mama, nawashukuru.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Karibu.
Kuna kitu ambacho kimefanyika kupitia madhabahu kinaonekana. Lakini pia wiki mbili mama uliniomba pale kwa habari ya kazi. Na juzi kama siku tatu au siku nne kuna simu nikawa nimepigiwa kutoka bandarini. Kwa waliowekeza kwenye bandari kwa sasa hivi, DP World. Walikuwa kuna sehemu ya mradi wanafanya, yule aliyekuwa anafanya akawa hana capacity ya kuifanya ile kazi. Kwa wakawa wamenipigia simu, na siku ya Ijumaa wamefanya kampuni ya
Mike zinasumbua sana. Ni nini nani? Mtu akinanda ni nini?
Ya kampuni ambayo ilikuwa imepewa ule mradi imeshafanyika exchange toka Ijumaa.
Na kesho inakaa bodi ya engineers wa pale, kwa sababu tayari kampuni yangu imesha kuwa submitted Dubai. Kwa hiyo kesho ni issue ya kufinalize. Kwa hiyo nashukuru ni baada ya yale maombi.
Yes.
Baada ya namshukuru sana Mungu.
Kwa hiyo kuna mpenyo.
Ya mpenyo upo mkubwa, bado kuna project kama mbili nazo nashukuru Mungu zipo kwenye hatua ya mwisho kabisa niweze kuanza.
Pigieni Mungu makofi kwa ajili ya mtumishi wake. Unamwambia Kristo nini?
Nachoambia au nachopenda kuasisitiza, tuwe na tujipande mahala hapa.
Yes.
Ili kile ambacho kimewekwa ndani yako kikue.
Yes.
Sababu ukitoka kwenda sehemu nyingine unaanza process moja.
Yes.
Kwa hiyo uwe na consistency mara hapa, lakini tuwe waaminifu sana kwenye madhabahu.
Ndiyo.
Nafikiri kuna somo moja mama alikuwa anafundisha kama wiki iliyopita kwa habari ya kuchochea moto kwenye madhabahu. Tunaposhindwa kuwa waaminifu kwenye madhabahu, tunazima moto wetu wa kwenye madhabahu husika. Kwa hiyo hata kile tunachokitarajia inakuwa ni ngumu kukiona na tunaishia kuwa ni watu wa lawama.
Yes.
Ni hicho tu mama.
Pigieni Mungu makofi.